Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakualika tena tuweze kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya tiba, na hapa tutakuwa tukigusia zaidi tiba za asili. Na katika siku ya leo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, ninakuletea kitu ambacho kitamsaidia mama mjamzito kuweza kuupa ujauzito wake afya njema na kuweza kumfanya aweze kujifungua vizuri bila shida ya aina yoyote. Na mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kitu chenyewe ambacho nimekuandalia leo ni kitu kimoja tu ambacho kitatusaidia kuufanya ujauzito huo wa mama mjamzito aweze kupata afya njema yeye pamoja na mtoto, lakini kuweze kumwekea wepesi wa kujifungua anapofikia katika wakati wake wa kujifungua. Kitu chenyewe hicho ni asali, na hapa itakuwa inagusiwa asali ya nyuki, tena asali iliyo mbichi. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, watakachotakiwa kuwa nakifanya huyu mama mjamzito pindi tu atakapokuwa amepata ujauzito, basi atatakiwa kuwa anajitahidi anatumia asali hii japo kijiko kimoja mara tatu kwa siku. Atumie kijiko kimoja mara tatu kwa siku mpaka pale atakapofika wakati wake wa kujifungua. Sasa kuna faida gani ya mama mjamzito atakapokuwa anatumia sasa hii asali japo vijiko vitatu kwa siku? Kitu cha kwanza, mama mjamzito huyu mtoto wake aliye tumboni atakuwa ana afya nzuri, lakini vile vile asali hii itakuwa inamlinda mama mjamzito na maradhi mbalimbali nyemelezi yanayoweza kunyemelea ujauzito na afya yake kwa ujumla. Kwa hiyo mama mjamzito huyu atakuwa hapati maradhi ya hapa na pale. Kama jinsi mnavyojua mjamzito anakuwa ni mwenye kunyemelewa sana na maradhi mengi ya hapa na pale. Kwa hiyo hii asali itamfanya imlinde yeye pamoja na mtoto wake. Lakini ukiachana na hilo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, mama huyu mjamzito atakayekuwa akitumia asali hii vile vile itamfanya yeye awe ana nguvu. Kwa hiyo utaona sasa baadhi ya wanawake hususan wa kijijini ambao wale huwa wanapenda kula asali, utawakuta wakiwa wana nguvu, wanaweza kufanya shughuli zao mpaka muda ule wa kujifungua unapokuwa umekaribia. Utakuta wakifanya shughuli ngumu ambazo utarajii mama mjamzito anaweza kuzifanya. Kwa hiyo hii asali inakuwa ina manufaa makubwa sana kwa huyu mama mjamzito, lakini vile vile kwa mtoto aliye tumboni. Lakini vile vile sasa asali hii mama mjamzito atakapofika katika wakati wake wa kujifungua, itamfanya mama mjamzito huyu ajifungue. Tena atajifungua kwa haraka sana bila kupoteza muda mwingi. Isipokuwa tu labda kuwe kuna matatizo yafuatayo ndiyo yanaweza yakamsababisha yeye akashindwa kujifungua vizuri na kwa haraka. Tatizo la kwanza, iwapo mtoto atakuwa mkubwa kupitiliza, hii kidogo itamletea shida. Lakini vile vile iwapo ujauzito utakuwa umetungiwa nje ya mimba, nje ya mji wa mimba, hii vile vile inaweza ikamsababishia yeye akaweza kufanyiwa operation. Lakini mambo mengine madogo madogo atakuwa ameepukana nayo kwa utumiaji wa asali hii, asali iliyo mbichi. Kwa hiyo akifika pale hospitalini, basi anaweza kujifungua kwa haraka kabisa bila tatizo la aina yoyote. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, unaweza ukaona kwamba ni kitu cha kawaida sana asali, lakini asali, ndugu mtazamaji wangu, ni chakula kimoja mujarabu sana, ni chakula kimoja muhimu na ni chakula kenye virutubisho vingi, lakini vile vile chenye maajabu mno ya kutibu maradhi mbalimbali katika miili yetu. Kwa hiyo mama mjamzito anashauriwa hakikisha unatumia asali. Unapojijua we ni mjamzito, basi kanunue asali, huo unakula japo kidogo kidogo mpaka pale utakapofikia wakati wako wa kujifungua. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada. Ninakutakia siku njema, lakini nakukumbusha vile vile, hakikisha mtazamaji wangu una subscribe, hakikisha vile vile una like, lakini hakikisha vile vile una comment katika video zetu mbalimbali.